Visubi.
Chawa au visubi. Mungu anajibu kukataa kwa Farao kuwaruhusu wana wa Israeli kuondoka kwa kubadilisha mkato, ambayo ndiyo maana chawa au mbu ndani ya mabano au wadudu waharibifu mkato, ambayo ndiyo maana iliyo wazi wazi kwa neno la Kiebrania. Chawa au visubi hawa wanawaudhi watu na wanyama nukta mkato. Dhiki hii inaanza wakati Haruni anapopiga mavumbi ya ardhi kwa fimbo yake mkato. Pigo hili linaweza pia kutazamwa kama ishara ya pigo dhidi ya Mungu Seti mkato, Mungu wa Kimisri wa jangwani nukta. Unapotupiwa chawa au visubi na viroboto, ujue ni mapepo ya umasikini nukta. Amina.
Amina.
Musa na Farao alikuwa na mungu mmoja anaitwa Seti.
Amina.
Huyu mungu ni mungu kiongozi wa chawa na visubi, viroboto, kupe, umbu.
Amina.
Tuko na tuumbu, tuko humo tunanyonya damu za watu kanisa.
Amina.
Tuko na michawa nayo imekaa kwenye vichwa vya watu.
Amina.
Hii ni miungu ya Seti.
Amina.
Na ndio maana akili zako kuna mtu amejiviingia kwenye bongo lako.
Amina.
Huyu mtu umekuja kumfanyia kanisani,
Amina.
na huko nje ulikuwa na taarifa,
Amina.
huko nje ulikuwa unateseka,
Amina.
umefika tu kanisani anakuvaa.
Amina.
Unaona, sema huyu ndio mwenyewe alikuwa anakutesa huko nje.
Amina.
Unajua shetani ni mjanja sana.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Shetani anaweza akajua sema haya magonjwa yaliyoko na Gwakisa atendaka kuponea kwa mzee wa Yesu.
Amina. Amina.
Kabla Gwakisa hajafika pale, yeye shetani alishatanguliza wakala wake kwa mzee wa Yesu.
Amina.
Na wale wakala wanaanza kumsubiria Gwakisa.
Amina.
Gwakisa atakapofika pale, siku chache wanajiunga naye urafiki.
Amina.
Kama ni watu wanafahamiana muda mrefu.
Amina.
Kumbe ni shetani alishamtegeshea pale, sema atakuja huko huko tu.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, naomba nisikie makofi mazito.
Sasa ulipofika pale atakuwa na wewe jirani, Gwakisa, sura yako mimi, sura yako si sura yako naifahamu. Huyu ni mtu wa karibu.
Amina. Amina.
Anaanza kuibikosha kosha kwa.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Wala na wewe unaingia mkeo kwa sababu ni watu wananishawishi vizito sana, kwa sababu ni chawa, ni huu, ni viroboto.
Amina.
Na vile vingine vinataka kwenye kitanda, vile vinaumaka tunaitaka ni kunguni.
Kunguni, ni kunguni baba mzee wa Yesu.
Vingine ni vika, vingine viko humo vikunguni.
Amina.
Vimekaa kwenye kitanda cha mbao.
Amina.
Sasa kinaanza kuangalia kama kikunguni, kikunguni kikikusikia.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Vingine ni vimende, vingine ni vimende. No, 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 vingine vimeingia kwa Mungu wa Seti.
Amina.
Mikunguni hata unapika dawa lichawa lishe, hata ukiomba dawa kichwani alishe. Tunaona wengine hapo wamevaa vizuri, lakini amejikuna kuna kwenye kiuno
Amina.
kwa sababu ana nyungu ya Seti.
Amina.
Wewe tu muangalie uongee naye kwa kichwa akulie mkono huko kwenye kichwa amejipanua huko, ameingiza mbele za watu, ameingiza mpaka ijipanue Kwenye makalio kitu gani kinachopita kule?
Amina. Ni kunguni, baba mzee wa Yesu.
Kunguni na nani? Na visubi.
Amina.
Maanake nikitaja visubi, kisubi kimebeba kunguni, kimebeba mende, kimebeba viroboto, kupe
Amina. Amina. Amina.
na vile vingine vinaingiaga kwenye mwili vifuza.
Efunza baba mzee wa Yesu. Na viroboto.
Kuna wengine wanayo kwenye miili zao, wanayo mapele yaishi.
Amina.
Wanaweza kuniangalia kama wanataka kunirukia.
Amina.
Hauwezi. Leo unachapa mapigo kwa Farao, leo nakupiga mapigo kwenye vitu yako
Makanisa yote piga makofi mazito.
na watandika, kwa sababu wamezoea kutupia wenzao vidudu.
Amina.
Vidudu. Vipopo si vipopo, vipopo si vipopo, vinakuja kunyea kwenye nyumba yako,
Amina. Amina.
lakini wewe unakutandika.
Amina.
Farao.
Farao. Hapa panaweza pia kuwa na mchezo wa maneno kwa sababu neno la Kimisri Farao kwa lugha ya Kiebrania Afar, maana yake vumbi. Nukta. Kutajwa kwa mavumbi kunatukumbusha kwamba wanadamu walitengenezwa kutoka kwenye mavumbi na watarudi kwenye mavumbi. Nukta mkato.
Farao
Amina.
ni jina la Kimisri, sio Kiebrania, sio Kigiriki, ni jina la Kimisri.
Amina. Amina. Amina.
Misri ya baba Egypti, Egypti ya baba. Kwa lugha ya Kimisri anaitwa Apa,
Amina.
maana yake vumbi.
Amina.
Farao naye amejigeuza, amelipa jina Adam, udongo,
Amina. Amina.
na anasema na mimi nilitokea mavumbini.
Amina.
Farao ni sura ya shetani, maana yake shetani na yeye anasema naye ni mavumbi.
Amina.
Unaweza ukawa na mtu, kuna watu hapo ukimwangalia ni safi kabisa, toto vizuri anang'aa, enda nyumbani kwake
Amina.
ukaone choo cha ndani,
Amina.
ukaone kitanda anapolalia,
Amina.
utakuta na vile mapampasi ya mtoto anatupia uvunguni.
Amina.
Sasa vimekuwa na ukungu,
Amina.
munanuka.
Amina.
Tumeliita litoto la Farao.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Tumeliita litoto la Farao
Amina.
kwa sababu limelifanya kuwa vumbi.
Amina.
Mwingine naye mama akila
Amina.
hawezi kusafisha masahani.
Amina.
Masahani anaweza kuja kusafisha wakati tena anaanza kupiga. Yaani masahani mna akiyaweka nje hizi kutoka sehemu mbalimbali ndio wanatoa bado.
Amina.
Ataka kukumbuka simu anaweza kwenda kupiga ndio visafisha visafisha vitupa pale, akipita na miko na nini ameitupa. Huyu tunamuita ni Farao.
Amina.
Ni Farao lichafu.
Amina.
Leo ni mdunda aliyekupa uchafu wa namna hiyo, huyu Mungu Farao.
Amina.
Tuzi kukalisha watu tu wamekaa ovyo ovyo,
Amina.
mashetani
Amina.
hizi
Nzi, mkato, mbu. Wadudu hawa Huwakilisha alama ya kuwa ni mungu jua aitwaye Re au mungu Autichti, ambao wote ni wadudu wa ajabu ajabu. Nukta. Baal kistar Zebubu mkato, yaani Baali wa mainzi, mungu wa Ekron. Nukta mkato. Beelzebul alikuwa mungu mkuu wa Wakanaani mkato, ndiye Baali mkuu. Nukta. Wayahudi waliona katika maana hiyo Beelzebub ni mkuu wa pepo. Nukta mkato. Shetani hutupia watu madudu mkato. Wengi wamezoea kuishi na wadudu, kumbe wanakaa na majini mkato, mapepo na mizimu. Nukta mkato. Ukiona wadudu wanakufuata wengi, ujue upo chini ya ufalme wa Beelzebub, mkuu wa vidudu vyote, mungu wa Wakanaani. Nukta mkato. Buibui ni hatari maishani mwa mtu. Nukta. Lakini Musa anakataa kufanya hivyo mkato, akisema kwamba kafara za wanyama kama vile mafahali na kondoo waume zitakuwa chukizo kwa Wamisri, ambao kwao mafahali waliwakilisha mungu Apis mkato, na kondoo mume mungu Amon. Nukta. Amina.
Amina.
Inzi.
Amina.
Kuna watu wapo kanisani ametoka na inzi wake.
Amina.
Akiingia kanisani anaanza kusubiria nje.
Amina.
Akitoka nje wainzi wanamfuatafuata tu.
Amina.
Kama sio inzi tu, ndugu twingine unamwona tu anapitisha mkono usoni mara kwa mara.
Amina.
Huyu ni mtu wa aina gani?
Amina.
Wengine kwenye maeneo yao mpaka nyuki imekuwa.
Amina.
Na kuna yale madudu ambayo yanaumaka sana, unaona yamepachikwa pachikwa, wengine wametengeneza vyota mule, wameingia matundutundu.
Amina.
Sasa wewe ujue Mungu leo
Amina.
amekuwa kwako.
Amina.
Na Mungu wa
Amina.
Uwachi.
Amina.
Wapo ndani ya nyumba yako.
Amina.
Sasa huyu inzi au mainzi ni ufalme wa Beelzebubu.
Amina. Amina. Amina.
Anayeletea watu wadudu mabuibui. Wengine akilala buibui anapitisha nani nyavu yake, unaona asubuhi akitoka inamuingiza kwenye kichwa.
Amina.
Utafunguliwa hivi.
Amina.
Lakini watu wanaenda, oh kuna pembe, oh kuna pembe. Sasa haya mashetani yaliyokaa kwenye maumbile mbona hawayatoi?
Amina.
Ulisikia Mungu alishughulika na mapembe ya Farao?
Amina.
Alishughulika na mairizi ya Farao?
Amina.
Mungu alishughulika na miungu ya Farao.
Oh yes.
Watumishi wangu tusaidie waumini miungu hao mabini, hao mapepo, hao mashetani yako ndani ya manyumba za watu, kwenye maumbile ya watu.
Amen. Amen.
Mengine ni masisimizi, mengine ni siafu.
Amen.
Siafu aishi. Wengine ni mpaka nyoka.
Amen.
Na si tuweke nyoka wetu ameze wa nyoka wao.
Amina.
Mupende walishe.
Amina.
Hizi ni miungu ya Misri, miungu ya wachawi, miungu ya washirikina.
Amina. Amina.
Mwenzako ametumia dawa ya kila design, chawa waishi.
Amina.
Kunguni waishi.
Amina.
Tumsaidieje?
Amina.
Mwingine mpaka akaamua mpaka awe na kipara, lakini na ndani ya kipara tena anasikia vitu inatembea.
Amina.
Wengine pia kwenye miili yao wamewatupia sisimizi isiyoonekana na mingi, lakini anakuambia kuna vitu navitendea mwili mzima, jamani, nahangaika hapa.
Amina.
Nimeingia pia kwenye skin. Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Makanisa yote tupige makofi mazuri.
Mimi unaenda kuhangaika hapa sasa, tumemtolea pembe, tumetolea vitu, tumetolea hivi, lakini vitu vyenyewe vya mwili umeviacha kule ndani.
Amina. Amina.
Mungu hakuhangaika na manguzi ya Farao. Mungu hajahangaika na haya majini majitu kuwa ambayo hayatoki.
Amina. Amina.
Mumeombea watu sana.
Amina.
Na mimi mnaonisikia kwenye TV wameniombea sana.
Amina.
Lakini wa Mungu mnaotaja ndio wanao chanzo cha mateso ya watu.
Makanisa yote piga makofi mazito.
Ndio chanzo cha mateso ya watu.
Amina.
Ndio chanzo cha watu kuteseka.
Amina.
Kutoa pembe si kitu. Hawa watu waliotawala ndani ya nyumba yako.
Amina.
Mbona watu wapya waone hawa?
Amina.
Musa kuwaona, Haruni akiwaona.
Amina. Amina.
Mungu mwenyewe akaamua apigane na Farao juu kwa juu.
Amina.
Yeye walikuwa wanashtuka tu vyura viko hoi.
Amina.
Kumbe ni miungu ya Farao.
Amina.
Hivi ninavyosema kuna watu kwenye masinki yao vyura vinatokea kwenye masinki. Bongo. Sinki mpya.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Tena ni vyura vya ajabu ajabu vina rangi nyekundu, ya njano, nyeusi.
Amina. Amina. Amina.
Ya kaki.
Amina.
Ya
Amina.
amepika mchuzi mzuri unanukia, lakini hizi wakiona ameingia nye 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 nye. Hii kitu kinanukia kama unajua kwa nini anafuata nini huyu?
Makanisa yote piga makofi mazito.
Jamani, watu wa madudu,
Amina.
mbona mnaacha miungu?
Amina.
Wakuu wa giza, mbona umeacha kwenye mapagaza watu?
Amina.
Utaona akiwa maneno na ng'ombe wanashikwa mkupe.
Amina.
Analima nyanya, wanamtupia kwa wadudu wa fungus.
Amina.
Akilima viazi, akilima miogo, kunatokea wale wadudu wenye macho makubwa. Sasa ule miogo au vinani mananasi vinakuwa na madoadoa meupe meupe.
Amina. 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 Amina.
Unaona sasa wale wadudu wanaokamata ng'ombe, wanaotesa ng'ombe, mifugo, tumewaita wale ni mapepo ya majina yake tunaita apis
Amina. Amina. Amina.
au hamon.
Amina.
Ni wadudu wabaya sana kwenye nyama, kwenye kuku. Simuona hata tule tunani tududu tumechukua nini? Tunakaa kwenye macho ya kuku. Tunaita nini? Utiti.
Ni kweli tunaonaga baba mzee wa Yesu.
Tumekita kile apis.
Amina.
Sasa huyu hivi wewe unaona kunaanza kuitupaka mafuta. Utatoka hivyo.
Amina.
Apis hawezi kutoka hivyo. Yeye mwenyewe amekukamata, amekamata na mifugo yako, na nyumba imetundika, unaleta watumishi wa Mungu wanalia takara baraka, takara, wanaanza kutoka na pembe ya kwao walioweka mfukoni.
Sasa msaada hamuna ndani ya nyumba yako,
Amina.
watakulia.
Makanisa yote piga makofi mazito. Mwambie jirani yako sabato ya leo kitaeleweka.
Walileta mapigo 10 kwa Farao, miungu 10 ya Farao inasambaratishwa.
Amina. Amina.
Uliwahi nionaka hapo nikaingia kwenye nyumba ya mtu asio nitoe madudu?
Amina.
Hakuna. Mimi nagombana na wale watu ambao wanaonekana live.
Amina. Amina baba mzee wa Yesu.